E Bwana, niko hapa. Ukisema niko hapa, Mungu ni mwaminifu, atasema nimepata dada mmoja hapa, nimepata kaka mmoja hapa, nimepata binti hapa ambaye nitamtumia kwenda kutoa watu wangu katika mateso. Siku moja nilienda kwenye huduma mara fulani kule Chunya, ndani kabisa. Ukienda huko Chunya kule mkoa wa Songwe sasa hivi, nimeenda mahali fulani kwenye huduma. Toka tu hapo nasema nikamchukua katibu wangu, niko kanisani, nachunga kanisa, nikamwambia twende Chunya leo. Tukaenda. Tulipofika tukaenda shule moja kwenye kipindi cha dini, tukaenda pale. Kakuta binti mmoja kwa kidato cha tatu anaumwa serious. Nywele zote zimenyonyoka zote. Tukaongea naye, una shida gani? Akasema nimeenda hospitali wameniambia nina kisukari. Kidato cha tatu. Nikasema kidato cha tatu kisukari, una miaka mingapi? Nikasema kwa jina la Yesu utapona. Kumbe yule binti ana mapepo, sio kisukari. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pepo zikalipuka. Dakika 15 amefunguliwa. Unasikia niko vizuri? Sawa. Wasipojitokeza watu, wako watu wanakufa kabla ya nyakati zao. Wako watu wanaenda rufaa, wanaambiwa una kansa, lakini ile sio kansa. Wako watu wanaenda hospitali, wanaambiwa ugonjwa hauonekani. Lazima asimame mtu ili mtu huyu asife kabla ya wakati wake. Lazima wainuke watu ambao watanusuru maisha ya wenzao, watu ambao watasimamia wazazi wao wasife kabla ya nyakati zao. Lazima uwe na moyo wa kutetea ndugu zako, uwe na moyo wa kusema baba, mama, kaka, dada hawatakufa kabla ya nyakati zao. Lakini hapo lazima Mungu apate mtu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini kijana hamtumikie Mungu? Kwa sababu Mungu anahitaji mtu. Anahitaji mtu kwenye eneo lolote. Mungu anahitaji mtu kwenye siasa, kwenye uchumi, kwenye biashara, popote Mungu anahitaji mtu hapo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Yesu akikosa mtu kwenye uongozi wa taifa la Tanzania, taifa uongozi unafanya chochote wanachotaka. Na wale watu shetani anawatumia kuleta sheria ambazo sio sahihi, kuleta mijadala ya kusema turuhusu kuanzia sasa gongo iwe pombe halali. Yamkini kuna wengine wanajadili gongo huko hawajawahi hata kunywa gongo. Kuna mjadala wa kupitisha gongo iwe pombe halali Tanzania. Wabunge wanajadili. Wangekaa na mimi wakanisikiliza, nimewahi kunywa gongo, ningewaambia hii acheni, hii haijakaa vizuri. Sawa. Wengine hawajawahi kunywa, wanataka wapitishe. Si sawa? Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu ili alete sheria sahihi Tanzania, lazima kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania waende watu ambao wako rohoni. Lazima mawaziri wa Tanzania watokee mawaziri ambao wako rohoni. Lazima wachungaji wawe rohoni. Sasa Mungu alipokosa watu, tuna wachungaji feki. Naona mtu, naona mtu. Vurugu tupu madhabahuni. Hakuna kinachoendelea chochote kanisani sasa hivi. Waimbaji nao ni sarakasi. Yesu ni Bwana. Sawa, haina shida. Mbona tuone matokeo? Yesu anahitaji mtu. Anamwambia Musa, nenda ukawatoe. Musa anasema mimi ni nani? Kimsingi Mungu anamwambia najua una hofu. Anasema bila shaka nitakuwa pamoja na wewe. Anasema hamna. Wewe unajua debate ambayo alikuwa nayo Mungu na Musa, wewe unaijua. Na ishara na miujiza bado Musa anasema wewe tafuta tu mwingine wa kwenda, mimi hapana. Nyoka inakuwa fimbo inakuwa nyoka, bado Musa anasema tafuta tu. Weka mkono kwa pana, anaweka, anatoa. Uko. Rudisha. Haupo. Mungu anafanya vile ili Musa aende wapi? Misri. Bado Musa anasema pamoja na hayo yote wewe tafuta tu. Kwa nini? Nimetangulia swali nasema mimi ni nani?
Usipojua nafasi yako utapishana na Mungu. Kwa sababu Mungu akikujia anasema simama, lisimamishe taifa. Unajiuliza swali, mimi ni nani Tanzania? Wewe ni Mtanzania, wewe ni mtu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Siku ya Alhamisi nilifundisha hapa nikasema tumaini la Pentekoste liko hapa. Nilikuwa nafundisha hapa Alhamisi. Nikasema future ya Upentekoste iko hapa. Mkileta masiara ninyi, tunaleta Upentekoste uliojaa na masiara kesho. Kwa sababu hapa pana wachungaji, hapa pana mitume, hapa pana manabii, hapa pana wainjilisti wananisikiliza. Kwa hiyo kutoka hapa na michezo yako tunaleta mwinjilisti mcheza michezo huko madhabahuni. Tunaenda kuinua muombaji ambaye sio muombaji kimsingi. Biblia inasema nanyi mfungapo msiwe kama wanafiki. Lakini tukiangalia kwenye TV leo, maombi ya kufunga, mtumishi wa Mungu anafunga ni tangazo. Nitakuwa kwenye maombi kwa siku 3. Haleluya. Ninyi kuleni kunyweni, nafunga kwa ajili yenu. Andika kikaratasi, hebu shika kikaratasi hapo unaniangalia, shika kikaratasi. Andika matatizo yako yote pale. Wewe usifunge, mimi nafunga kwa ajili yako. Wewe usifunge. Sawa. Hebu mchukua video waonyeshe, nitakuwa kwenye hili bango hapa kwa siku 7, nitakuwa hapa. Mlika vizuri. Ndicho kinaendelea duniani. Kesho wakitoka huko wanakuja na mafunuo. Bwana amenifunulia nini? Ngumi. Bwana amenifunulia nini? Simenti ya upako. Leo tumejaa vifaa vya kiroho tu leo. Roho Mtakatifu hayupo tena. Tunaenda tuna vifaa vya kiroho. Nini? Na wewe usipokaa sawa, kesho utakuwa muasisi wa vifaa vya kiroho wewe. Bwana asipopata mtu, kanisa la Pentekoste halipo tena. Nendeni mkaangalie ibada za Kipentekoste zinazoendelea huko. Wanakuja watu na mapepo, wanarudi na mapepo. Akija mtumishi wa Mungu aliye rohoni, hadi mama mchungaji analipuka pepo. Baada ya hapo anasema hawezi kuwa Mungu huyo. Hata mama mchungaji hawezi kuwa Mungu. Ibada za zimamoto, maombi na maombezi hamna makanisani. Pokea, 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 pokea. Dakika 15 neno, maombi, maombezi vimeisha. Future ya Pentekoste, kesho ya Upentekoste iko mikononi mwenu na maamuzi ya kufanya. Tufanye nini ili turudishe Upentekoste wa kwanza? Tufanye nini turudishe maombi ya kwanza? Watu wa Mungu, leo tukifundisha Roho Mtakatifu leo Pentekoste, kunena kwa lugha, mpaka wa Pentekoste wanakuuliza maswali, hivi ni lazima kunena? Wa Pentekoste wanakuuliza hivi ni lazima kunena? Mbona sisi mchungaji wetu alituambia sio lazima. Yesu asifiwe. Kwa nini vijana wamtumikie Mungu? Namba 2. Saidia kuandika namba 2. Namba 2. Mtu ndiye aliyepewa dhamana ya kutawala na kumiliki dunia. Namba 2. Mtu ndiye aliye na dhamana ya kutawala na kumiliki dunia. Msaidie mchungaji kusoma Mwanzo 1:26. Mwanzo 1:26.
Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, Biblia inasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi.
Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Aliyepewa nchi, aliyekabidhiwa nchi ni mwanadamu. Aliyekabidhiwa nchi ni mimi na wewe. Waliopewa Tanzania ni mimi na wewe. Maana yake nikitoka hapa nikaenda kusoma shule moja inaitwa St. Agrey, aliyekabidhiwa St. Agrey katika roho ni mimi. Mimi ndio mwenye uhalali wa kusimamia Tanzania. Mimi ndio mwenye uhalali wa kusimamia Mbeya. Mungu Akasema njoo tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu ili wakatawale. Sasa mara zote wanafundisha watu wa Mungu, nasema, nafundisha siku zote, nasema pale nyumbani kwenu mnapoishi, pale mnapoishi, ile nyumba yenu kama ina vyumba 7, akatoka baba akakukabidhi chumba kimoja, akasema chukua hiki hapo, chukua na kao. Viatu vyako viko mle kwenye kile chumba. Asubuhi ataka awai kazini, lakini viatu viko kwenye kile chumba. Akifika anapiga hodi au apige hodi? Anafika tu anasukuma na mguu. Alikuwa anachukua viatu hapa. Anafanya hivi. Anapiga hodi. Kwa nini? Kwa sababu wewe ndiye uliyekabidhiwa kile chumba utawale. Watu wa Mungu, sio kwamba Mungu hawezi kuja Tanzania, hapana. Sio kwamba Mungu hawezi kuja kanisani kwenu, hapana. Mungu anaweza kulitembelea kanisa lenu, lakini anahitaji mchungaji wenu atoe kibali. Sio kama Mungu hawezi kuja Tanzania, anasubiri maaskofu wa Tanzania watoe kibali. Watu ambao Mungu alisema nakupa Tanzania, nakupa Mbeya, nakupa hiki chumba. Maanake Mungu haji kwa sababu analiangalia neno lake ili apate kulitimiza. Anasema hivyo, kisoma kwenye kitabu cha Yeremia 1:11, 12, anasema Mungu akamuuliza Yeremia, unaona nini? Akasema naona ufito wa mlozi. Akamwambia umeona vema, kwa sababu ninaliangalia neno langu ili nipate kulitimiza. Sasa neno lake linasemaje? Neno lake linasema mbingu ni za Bwana, nchi imewapa wanadamu. Ndivyo neno linasema hivi. Neno lake linasemaje? Tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, akatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na kila kinachotambaa juu ya nchi. Yesu asifiwe. Maana yake mimi, wewe ndio watawala halali wa hii dunia. Kwa nini tunahitaji kumtumikia Mungu? Kwa sababu hii dunia ni ya kwenye ile awamu ya pili. Biblia inasema akakuta Zerubabeli na Yoshua wamejenga hekalu. Walipokuwa wamejenga hekalu, lakini sasa wana wa Israeli wameoa wake wa kigeni. Biblia inasema na wamezaa watoto. Ezra akalia na garagara. Wale watu wakamwambia inuka, maana kazi inakuhusu wewe na sisi tuko hapa ili kukusaidia. Maana hii kazi ya kurudisha Watanzania kwa Yesu, hii kazi ya kurudisha uamsho kanisani inakuhusu wewe, na mimi nimeletwa hapa ili nikusaidie. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Yesu atakuja kuchukua kanisa, lakini sitafika kanisani kwenu. Sitakuja kanisani kwenu, lakini kuzungumza na wewe nimefika kanisani kwenu. Kuzungumza na wewe nimefika shuleni unaposoma. Kwa sababu uko hapa, ukiondoka Jumatatu, Jumanne tukifungua shule una kitu cha kufanya. Nani anaumwa utaomba kwa jina la Yesu. Nani amefungwa utamfungua kwa jina la Yesu. Nani haelewi utamwelewesha kwa jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inuka, maana kazi hii inakuhusu wewe. Nimesimama hapa ili kukutia moyo, ili kukutia nguvu, ili kukuambia ile shule iko mikononi mwako, iko chuo kiko mikononi mwako, hii Tanzania iko mikononi mwetu. Sisi ndio watawala halali. Jina la Bwana libarikiwe. Wengine hawa ni wavamizi tu, wachawi ni wavamizi tu, waganga wa kienyeji ni wavamizi tu, mazindiko hayana nafasi. Sisi tukikanyaga tunakanyaga kwa jina la Yesu. Namba tatu. Namba tatu. Kwa nini kijana amtumikie Mungu? Kwa nini kijana amtumikie Mungu? Namba tatu. Mtu yeyote aliyezaliwa amezaliwa kwa kusudi. Yeyote aliyezaliwa amezaliwa kwa kusudi. Yeremia 1:4. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4. Kwa nini umtumikie Mungu? Kijana na utumishi, kichwa cha somo kinasema kijana na utumishi. Yeremia 1:4.
Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 Biblia inasema, neno la Mungu, neno la Bwana likanijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua,
Ndiyo. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua.
na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa,
Kabla hujatoka tumboni nikakutakasa.
nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Saidia kumuuliza jirani yako, kwani wewe ni nani? Saidia kumuuliza tena, kwani wewe ni nani? Ikitoa nafasi ya majibu, kuna mmoja atamjibu mwenzake, mimi ni John. Kuna mmoja atasema mimi ni nani? Ni Asha. Mimi ni Maria, si sawa? Nikimuuliza kwani wewe jina lako nani? Na mchanganya. Niliposema wewe nani? Akaniambia mimi ni John. Niliposema jina lako nani? Akasema sasa mtumishi unanichanganya. Si nimekwambia mimi John? Mbona unaniuliza tena? Au unamaanisha taji mawili? Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Kila mtu aliyezaliwa amezaliwa kwa kusudi. Mungu anasema na Yeremia, anasema kabla sijakuumba nalikujua. Kabla hujazaliwa nikakutakasa, nikakutenga. Maana kabla haujazaliwa Mbarali ulitengwa kwa ajili ya hii huduma. Kabla hujazaliwa Tanzania ulitengwa kwa ajili ya Watanzania. Kwenye eneo ambalo Mungu amekukusudia. Wako watu wametengwa kwa ajili ya siasa, wapo. Wako watu wametengwa kwa ajili ya huduma kama hii, kama mchungaji kama mimi, wapo. Wako watu wametengwa kama wanasheria, wapo. Kila mtu aliyezaliwa amezaliwa kwa kusudi. Kusudi ni nini? Kusudi ni lengo la msingi la kutengeneza kitu. Kwa nini Mungu akuumbe? Kwa nini uzaliwe? Maanake kabla hujazaliwa kikao kilikaa. Kikao kilikaa. Mungu akasema pana upungufu wa waombaji duniani. Sasa tuzalishe mwombaji. Sasa watu wa Mungu, tuzalishe mwombaji. Atakuwa na jinsia gani? Mbingu zikasema atakuwa na jinsia ya kike. Atazaliwa wapi? Atazaliwa tu. Baba yake atakuwa nani? Baba yake atakuwa mganga wa kienyeji. Mama yake atakuwa nani? Mama yake atakuwa mchawi maarufu kanda yote ya Chunya. Roho Mtakatifu akauliza, Mungu Baba, kwa nini iwe hivi? Akasema ili iwe rahisi kwenda kuwarudisha waganga na wachawi kwangu. Ajue ya kwamba uchawi ni kitu cha kawaida, kwa sababu akizaliwa nje ya waganga na wachawi, akiwaona waganga na wachawi anaogopa. Kikao kilikaa. Kama kikao kilikaa, maana yake angalia kusudi lako. Wanafundisha nasema limebebwa na jinsia yako. Mungu alijua ili kusudi hili lifanyike lazima huyu azaliwe kama mwanamke. Watu kutojua kusudi leo wanakosoa hadi jinsia zao. Mimi ningekuwa mwanaume, mimi ningekuwa mchungaji. Mimi ningekuwa mwanamke, mimi ningekuwa mwinjilisti. Sasa hajui ya kwamba Mungu alisema ya kwamba ili kusudi, ili lengo la msingi linabebwa na jinsia ulionayo. Linabebwa na yaani, angalia kimo chako. Kila siku nafundisha ya kwamba kusudi, Mungu akaona kabisa hii rangi hii inatosha kubeba kusudi la kichungaji. Hii wala sihitaji kuwa wa bluu kidogo, wala sihitaji kuwa mwekundu kidogo, wala sihitaji kupaka mafuta makali ili nibadilishe rangi. Hii rangi imebeba kusudi, hizi nywele zimebeba kusudi, hizi kucha zimebeba kusudi, hizi kope zina kusudi. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 139 mstari wa 13. Daudi anasema, nitakushukuru kwa sababu nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha, nafsi yangu inajua sana. Zaburi 139 mstari wa 13 tutasoma baadaye. Nitakushukuru kwa sababu nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha, nafsi yangu inajua. Maana yake Daudi alipojitazama akasema hivi, jinsi nilivyoumbwa nimejitosheleza kuwa mfalme wa Israeli, sihitaji nyongeza, sihitaji kupunguzwa, nimejitosheleza. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu leo Wamevamia tu kusudi. Wamevamia tu kusudi. Aliposhindwa kwenye masomo, akaopti kwenda chuo cha Biblia kusoma. Kwa akachukua degree ya theolojia. Leo ni mchungaji. Kwa nini? Ameenda kusoma chuo cha Biblia. Haui mchungaji kwa sababu umeenda kusoma chuo cha Biblia. No, uchungaji ni wakati umezaliwa, ulizaliwa kama mchungaji. Chuo cha Biblia tunataka kukulishepo tu maarifa. Tunachokitafuta chuo cha Biblia, tunatafuta maarifa tu. Sasa haiwezekani wewe ni injinia alafu uko busy unatafuta maarifa ya nyuki. Kuna watu wanasomea nyuki. Unajua wewe ni injinia wa umeme, lakini kila siku unatafuta maarifa ya nyuki. Nyuki wanazalianaje? Nyuki wanatengenezaje mizinga? Nyuki wanatengenezaje asali? Maua gani na maua gani? Wewe ni injinia wa umeme wewe. Umeme tunasema what is current, what is voltage, what is resistance, what is Ohm's law, what is Kirchhoff's law. Wewe badala ya kushughulika na Kirchhoff's law umeenda kushughulika na aina za maua. Haiwezekani ukawa injinia kwa sababu umeenda kwenye eneo sio lako. Vurugu nyingi leo makanisa, watu hawako kwenye nafasi zao. Yesu asifiwe. Jamani, gari likikosea site inakuwaje? Nisaidie kufundisha hapa. Gari likikosea site inakuwaje? Tukienda Mwanjelwa tunapita mkono gani? Wa kushoto, amen. Tukiwa tunatoka Mwanjelwa tunarudi Uyole tunapita mkono gani? Nikienda huko napita kushoto, nikirudi huko napita kushoto. Sawa watu wa Mungu eh? Kuna watu wanasema hapana, hawajaelewa vizuri. Sasa ni kweli hamjaelewa kwa sababu nyinyi hamjui Mwanjelwa ni wapi, sio? Ni kweli watu wa Mungu eh? Haya sasa watu wa Mungu. Mwanjelwa ni kwenye ngoma. Hapo wote mtaelewa. Pale ndo Mwanjelwa. Haya, gari linapoenda Mwanjelwa linapita wapi? Kushoto ni huko. Sawa. Haya, yanayokuja hapa Santagre yanapita wapi? Kushoto. Nikigeuka hivi yanapita kushoto. Nikiwa hivi yanapita kulia. Amen. Haya sasa naenda Mwanjelwa, nimepita huko. Nini kinatokea? Ajali. Umeanza kuelewa? Tuna ajali nyingi rohoni kwa sababu kuna waimbaji ambao sio waimbaji. Kuna wachungaji ambao sio wachungaji. Kuna mitume ambao sio mitume. Kuna wainjilisti ambao sio wainjilisti. Yeye akisema sitaki ujinga mimi, toka, ondoka, simama. Anajua ndo uinjilisti wenyewe. Anajua uinjilisti ni ukali. Uinjilisti ni kuleta watu kwa Yesu. Kuleta watu kwa Yesu. Uimbaji ni kumrudishia Mungu sifa, heshima na utukufu. Leo nyimbo nyingi ni faraja za watu. Waimbaji wanaenda na upepo sasa hivi, umeona nini kinavuma sasa hivi? Mama, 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 mama. Uwezo wako ndio kinachovuma sasa hivi. Sawa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Yesu asifiwe. Kabla sijakuumba nalikujua. Mungu anamwambia Yeremia, tazama nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kwa nini tunatumika? Kwa sababu tulizaliwa ili tutumike. Nimekuja duniani ili niwe mwimbaji, nimekuja duniani ili niwe mchungaji, nimekuja duniani ili niwe mwalimu wa neno la Mungu, nimekuja duniani ili niwe mwanasheria. Kwa hiyo lazima niwe, kwa sababu ndani yangu pana uwezo wa kisheria, ndani yangu pana uwezo wa kiinjinia, ndani yangu pana uwezo wa kufundisha wenzangu. Kuna watu wanasoma mpaka wanakuwa maprofesa, ukimwambia nieleweshe hiki kitu, nyinyi hamjawahi kukutana nao. Mungu abariki. Ana elimu kubwa lakini hawezi. Ndugu yangu mmoja hivi alimaliza darasa la 7 akachaguliwa kwenda Mzumbe. Unajua zamani kulikuwa na zile shule za vipaji zile. Alipomaliza form 4 akapata 1 ya 7, akarudi tena Mzumbe. Form 6 akapata 1 ya 3, alafu akawa mtu wa tatu katika wale watu 10 Tanzania bora. Siku moja nikamwambia nielekeze quadratic equation wakati niko form 2. Quadratic equation unakumbuka? Yaani alichukua kalamu yule ndugu yangu Yaani amemaliza, umeelewa? Nikasema bado sijaelewa. Amemaliza, umeelewa? Nikasema nimeelewa. Sasa nikasema sasa nitaonekana mimi sina akili. Sasa itakuwaje? Nitaonekana. Nikamwambia nimeelewa. Ana akili lakini hana kibali, hana nafasi, uwezo wa kuelewesha wengine hana. Wako watu wana elimu kubwa lakini hawezi kufundisha wenzao, hawajakusudiwa huko. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kusudi ni nini? Yeyote anayenisikiliza hapa, kikao kilikaa, Mungu akasema tumtengeneze azaliwe kama mwanamke, tumtengeneze azaliwe kama mwanaume, tumtengeneze atahubiri Injili, tumtengeneze atachunga watu, tumtengeneze atainua misingi ya vizazi vingi. Maana yake Mungu akikutazama anasema huyu hapa nabii. Mungu akikutazama anasema huyu hapa mwombaji. Mungu akikutazama anasema huyu hapa mwinjilisti. Lakini wewe ukijitazama unasema kama Musa, mimi ni nani? Wewe ni mwinjilisti. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi ni nani? Wewe ni mwimbaji. Yaani kama Mungu angesema wewe, Musa anasema mimi ni nani? Mungu angemwambia wala usijali, wewe ni mwokozi. Nenda kaokoe ndugu zako. Yesu asifiwe. Kwa nini tunatumika? Tumezaliwa ili tutumike. Ndani yetu tuna uwezo wa kutumika. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mimi kitaaluma ni electrical engineer. Theolojia nimesoma, nina certificate na nimemaliza certificate mwezi wa kwanza. Sawa kwa Mungu. Ila fani yangu, taaluma yangu niliyosomea, mimi ni electrical engineer. Sawa. Kwa hiyo ninaposimama kufundisha neno, ninaposimama kuhubiri, sio kwa sababu nimeenda chuo cha Biblia kusoma. Nimeanza kuchunga kanisa mwaka 2018 kama electrical engineer, lakini nilizaliwa kama mchungaji. Siku moja Mungu akaniambia, wewe ni mchungaji. Nikasema hawa tafutaga wachungaji huko Mungu, mimi ni electrical engineer. Sawa. Wewe Mungu, kama unatafuta wachungaji wapo huko, nenda katafuta. Kwenye maono usiku. Yule mtu alikuwa ananiambia akatabasamu. Akaniambia basi wewe ni mwalimu. Nikasema hapo sawa. Hapo sawa. Nilipoamka wiki ya pili nikaanza kazi ya walimu. Niko Chunya, niko Mbeya mjini, niko Umalila, nafundisha neno. Kila nikirudi Mungu ananiuliza swali. Utaanza kufanya lini lile kusudi? Nikasema Mungu, mbona ndo nimetoka Chunya kwenye huduma? Yaani nimekaa Chunya kwenye huduma kwa siku 7, narudi nimechoka hadi sauti imekata. Nimeombea wagonjwa wamepona, waliofungwa wamefunguliwa, hakuna maiki, mahali penyewe pa kulala hapaeleweki. Nikitoka nasema hapa sasa Yesu atanilipa vizuri. Nikifika nyumbani Yesu ananiuliza swali, utaanza lini ile kazi yako? Nisema Mungu, mbona nimeanza tayari? Asema bado. Nilikwambia kwani wewe ni nani? Sio sema mimi ni mwalimu. Kumbuka siku ile ulipokataa ualimu, ulipokataa ile kazi, ndio tukaopti ya pili. Nilisema wewe ni nani? Sema nilisema mimi ni mchungaji. Okay. Kwa Mungu tunafanyaje? Huku nako ni kuzuri, naimarisha nafsi za watu. Mungu anasema kafanye kazi niliyokufanya uzaliwe nayo. Mwaka 2017 nakaa kwenye kompyuta, nataka kwenda China kusoma. Sasa nataka kwenda China nikafanye masters. Nika download form, naanza kujaza, nikasikia sauti. Ukienda China kusoma miaka 3, ungeenda kuanzisha kanisa, ungepata washirika watatu. Nikafunika laptop, nikaenda kupunga upepo, nikasema ukisikia kuchanganyikiwa ndio. Mmoja akasema, mtumishi vipi? Nikasema nitaendelea kesho. 2018 nikaenda kuanzisha kanisa. Yesu asifiwe. Na ukisimama kwenye zamu yako, Biblia inasema utainua misingi ya vizazi vingi. Wengi waliotakiwa wafe hawatakufa, wengi waliotakiwa wapotee hawatapotea, wengi watarudi kwa Yesu. Bwana asifiwe. Hivi hebu tujiulize swali. Hivi kwa mfano ningekuwa electrical engineer, ningekuwa nafundisha nini sasa hivi hapa? Momziro sio?
Current electricity, sio? Bwana Yesu asifiwe. Haya ndio hilo waratibu wamenipanga nifundishe hapa. Niliporudi kwenye kusudi, Mungu akasema sasa utafundisha kijana na utumishi, ili baada ya hapo kambi hili likisha, Mungu ainue watumishi. Bwana asifiwe. Nimewafundisha watu wa Mungu nikawaambia hivi, maigizo mengi yanayoendelea Tanzania ni kwa sababu watu hawajasimama kwenye nafasi zao. Kama unaungana na mimi, wewe unayenisikiliza, kwamba habari za chumvi, maji, sabuni, mifagio, makomeo sio vya kiroho. Wasipopata maji, nani atawaombea bila maji? Kama unaungana na mimi, kama naona amini maji, Mungu akubariki, ila mimi siamini. Ni vizuri mkajua imani yangu. Amen. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ni vizuri watu wa Mungu wakakufahamu kwamba hauaminiki mifagio ya upako. Eti unafagia unasema nafagilia laana nje naacha baraka ndani. Nafagilia laana nje naacha baraka. Siaminiki katika haya. Naamini katika jina la Yesu. Ya kwamba jina la Yesu halihitaji kisaidizi. Jina la Yesu linaweza yote. Jina la Yesu ni juu ya yote. Biblia inasema wala hapana jina lingine tulilopewa chini ya jua litupasalo kuokolewa kwalo, ni jina la Yesu pekee. Siaminiki katika haya. Lakini kila siku najiuliza swali, kama huyu mama anaenda kwenye maombezi, anarudi amejaza vifaa vya kiroho kwenye pochi, aende wapi ambako ataombewa bila vifaa vya kiroho? Waombezi wasio na vifaa vya kiroho hawapo leo. Lazima usimame wewe. Lazima uinuke wewe. Lazima usimame wewe unayenisikiliza. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Simama. Biblia inasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Simama, weka mikono juu ya wagonjwa wapate afya. Hizi habari ni za juzi tu, hazina muda mrefu, ni za juzi tu. Yesu asifiwe. Ni za juzi tu. Miaka ya 90 haya makorokoro hayakuwepo. Hayakuwepo, waliokoka zamani wanajua. Yameanza miaka hii ya juzi juzi hapa. Alafu watumishi wa Mungu wa kweli waliobeba kusudi la kuinua misingi ya vizazi vingi leo wamekuwa wafanyabiashara. Badala ya kuwa wachungaji ni wafanyabiashara. Mnajua mfanyabiashara amekuwa mchungaji, mchungaji amekwenda kuwa mfanyabiashara. Sasa mfanyabiashara alipokuwa mchungaji akituona hivi, unajua mentality ya biashara hizi pipi shilingi ngapi? 50. Biskuti 500, 1000, 5000. Ndio mentality ya wafanyabiashara. Kilichojaa kwenye kichwa chao ni nini? Hela, thamani ya vitu. Kwa kitutazama kanisani wanaona 5000, 10,000 yule pale. Naona 100,000. Naona laki, sema wote laki. Kuna dada hapa anatakiwa atoe laki hapa. Yule pale. Alafu sasa mimi ni 10,000, wewe sio 10,000, wewe ni laki. Wewe ni laki. Ni kweli mimi ni laki? Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Kwa nini nimezaliwa? Hapa ulipo umebeba kusudi, una kitu ambacho kilimpa Mungu motisha. Azaliwe huyu dada, azaliwe huyu kaka, azaliwe huyu ainue Tanzania, azaliwe huyu ainue Afrika, azaliwe huyu alirudishe kanisa la kwanza. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu cha thamani Mungu amewekeza ndani yako. Kuna kitu cha thamani kimo ndani yako. Umezaliwa kwa kusudi wewe. Na Mungu alikusudia uje uinue misingi ya vizazi vingi. Lakini usipoelewa, usipojifunza ninapokufundisha hapa, hautainua hata mtu mmoja. Wakati siku moja unatakiwa ukifa, unaacha watu wengi wamesimama, watu wengi wanamwabudu Mungu kwa ajili yako.
Malizia cha mwisho tukaomba. Kwa nini tumtumikie Mungu? Kwa nini tumtumikie Mungu? Namba ngapi sasa hivi? Namba 4. Kwa nini tumtumikie Mungu? Ili tumwaimarishe watu katika ufalme wa Mungu. Ili tuwaimarishe watu katika ufalme wa Mungu. Nisaidie kusoma Waefeso sura ya 4 mstari wa 11 mpaka 14. Ili tuwaimarishe watu katika ufalme wa Mungu.
Efeso sura ya 4 mstari wa 11.
Amen.
Biblia inasema, naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine wainjilisti, na wengine wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Hata na sisi sote tutakapofikia umoja imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mkuu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utakatifu kwa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huko, tukichukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, Kristo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa nini tunatumika? Kwa nini ukitoka hapa ukamtumikie Mungu? Kwa nini? Ili tukawaimarishe watu, ili tukawajenge watu. Wapo watu wako kwenye fellowship Kasveta ila hawajamjua Yesu. Wapo.